Naam, ndugu yetu, leo tuende tukaone magonjwa mbalimbali ya kuku na jinsi gani tutakavyoweza kutibia. Hapa leo tunaenda kuona ugonjwa mmoja baada ya mwingine unaambatana na dalili gani, lakini tutaanza kutumia dawa gani za dukani. Hapa leo tutaenda kuelezea dawa za asili. Tutatumia dawa za dukani, tutataja madawa mbalimbali yanaweza kutumika kwenye huo ugonjwa. Kwa hiyo naomba uungane nasi uweze kufuatilia ugonjwa mmoja baada ya mwingine, lakini tukumbuke matumizi ya dawa sahihi kulingana na maelekezo ya wataalamu tutakaweza kupewa. Usiende tu dukani ukaenda kununua tu dawa bila kuzingatia yale matumizi yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukasikiliza au ukafuata ule ushauri ambayo atakakupa ule mtaalamu wa madawa utakapoenda kununua dawa hizi. Karibu sana katika somo hili la leo, lakini vile vile dawa nyingi sana.
Kumbuke.
Hizi ni baadhi tu ambazo tutakaweza kutajia hapa kulingana na ugonjwa husika. Kwa hiyo unavyoenda kwa mtaalamu wa mifugo au kwa daktari ambaye anahusika na uuzaji wa haya madawa ya ajili ya mifugo, atakachokuambia pale kuhusiana na aina fulani ya dawa akupe, ni vizuri vile vile ukachukua ushauri wake na unaweza ukaitumia hiyo dawa. Kwa hiyo sisi tunakupa tu kama picha tuweze kuifahamu ni dawa gani ambazo zinaweza kutumika kulingana na magonjwa haya kwa ajili ya dukani. Na wewe kama mfugaji tunaamini itakusaidia sana. Mtazamaji, kabla tujaendelea sana, ni kuombe kitu kimoja. Kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, naomba tu uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii, na utafanya tu zoezi moja tu la kusubscribe. Utasubscribe hapo ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, na ukishafanya hilo zoezi utaenda kubonyeza hiyo alama ya kengele vile vile kwa ajili ya kuruhusu ujumbe mara video mpya itakapokuwa hewani, basi utapewa hiyo taarifa kwamba chaneli ya Agalus TV imeweka video mpya. Na kwa kwanza tuende kuanza ugonjwa wa kwanza huu hapa wa mafua kwa kuku. Ugonjwa huu unawapata kuku wakubwa vile vile na kuku wadogo, lakini dalili za ugonjwa huu za awali kabisa unaweza kukuta kuku anapiga chafya au anakoroma au anashindwa kuwika kama ni jogoo. Lipo somo letu tulishawahi kutoa hapo kuhusiana na dalili za ugonjwa huu wa mafua, na tuliona yule kuku ambaye mwenye dalili hizi za mafua anaonekana vizuri sana kwenye ile somo. Kwa hiyo unaweza ukalifuatilia vile vile katika kujifunza zaidi. Lakini dawa zinazotumika katika ugonjwa huu ni kama hizi zifuatazo. Ni mmojawapo kati ya hizi. Kuna usije ukachanganya basi ukafikiria labda zote hizo zinatumika ukachanganya kwa pamoja, hapana. Ni moja kati ya hizi zinafaa vile vile kwa ajili ya kutumika. Utafuatilia hapa utaweza kujifunza vile vile. Na kumbuka utumizi wa dawa hii kulingana na maelekezo utakayopewa kwenye na mtaalamu wako wa kuuza haya madawa. Tatizo lingine ni hii hapa, ukosefu wa vitamini A au macho kuvimba. Yaani kuku anakuwa na macho yanavimba, lakini yale macho ndani yake kunakuwa kama na vitu vigumu vigumu hivi kama ugali hivi vinatoka, yani kama mahindi mahindi hivi unaweza ukaona. Hii mara nyingi inaambatana na mafua ndani yake, lakini huwa ni upungufu wa vitamini hizi, vitamini A au ugonjwa huu wa macho kuvimba. Lakini dawa ya tatizo hili mara nyingi huwa ni vitamini tu, na kama linaambatana na mafua basi utawapa zile tiba za mafua. Kwa hiyo wape kuku wako vitamini kwa wingi, lakini utahakikisha basi unawapa majani mabichi mara kwa mara kuku wako. Tatizo kama hili litaisha kabisa. Lakini jinsi ya kuweza kutibia vile tatizo kama hili ni kuhakikisha basi unatoa uchafu wa ndani, na hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Unaminya hilo jicho na kuweza kutoa huo uchafu unaonekana kwa ndani. Kwa hiyo haya ni matatizo ya vitamini kwa kuku. Tatizo la tatu ni hili hapa la coccidiosis au kuhara damu. Hili ni tatizo ambalo kuku kwenye kinyesi linaonekana kwenye kinyesi, dalili za awali kabisa kwamba kinyesi cha kuku kinakuwa na kinabadilika rangi na kuwa rangi kama ya ugoro au rangi kama brown au rangi ya ile ya tofali la kuchoma au rangi nyekundu kabisa. Kwa hiyo kulingana na hatua ya kuathirika kwa ugonjwa, hizo rangi zote zinapelekea kwa kuku kutoka kwenye kinyesi. Tatizo kama hili linaweza kutibiwa kwa kutumia dawa hizi za dukani kama hizi hapo unazoziona hapo. Ni mojawapo kati ya hizo unaweza ukazitafuta na zinaweza kukusaidia, au na zingine utakazoweza kupewa kulingana na ushauri wa mtaalamu wa mifugo au muuza madawa atakaweza kwenda kumtumia. Kwa hizo ni dawa kwa ajili ya tatizo hili ya coccidiosis. Tatizo lingine ni hili hapa la typhoid kwa kuku. Hii ni changamoto, ni hii homa ya matumbo kwa kuku, na kuku unaweza kukuta amejikusanya au amejikunyata hivi na anakosa hamu kabisa ya kula. Tatizo hili linaonekana vile hata kwenye kinyesi cha kuku, kinyesi cha kuku kinabadilika rangi. Lakini dalili kwa kutumia kinyesi cha kuku kwa tatizo kama hili huwa lina kidogo linakuwa sio rahisi sana kueleweka kirahisi sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi dawa za typhoid kwa kuku ukazifahamu, na miongoni mwa dawa hizo ni hizi hapa zinazopita hapo, na miongoni kati ya hizo mojawapo unaweza ukaitumia kwa ajili ya typhoid kwa ajili ya kuku, lakini unaweza ukatumia dawa zingine pia, tunakumbushia, ambazo utakazoweza kupewa na mtaalamu wa mifugo na kufuata maelezo sahihi kuhusiana na mtaalamu wa mifugo. Na tatizo namba 5 ni hili la puroram. Puroram huu ni ugonjwa ambao kinyesi huwa kinagandia nyuma hivi, na hii sana sana inapatikana sana sana kwa vifaranga. Yaani kifaranga kunakuwa kinyesi kinakuwa kigumu, kinakuwa kwenye sehemu ya haja kubwa kinagandia hivi. Sasa tatizo kama hili likipata vifaranga vyako mara nyingi huwa linaambatana na hilo tatizo la puroram. Lakini miongoni mwa dawa ambazo zinafanya vizuri au zinazoweza kutibia tatizo hili ni pamoja na hizo hapo unazoziona hapo, ni mojawapo kati ya hizo au zile utakazopewa na mtaalamu wa mifugo. Na tatizo la mwisho kwa ajili ya vifaranga au kwa ajili ya magonjwa ya kuku ni hili hapa la gumboro. Tatizo hili linawapata vile vile kuku, hasa kuku wadogo na wale kuku chini ya miezi miwili. Tatizo hili la gumboro linawapata sana sana, na hii mara nyingi huwa ni inapewa chanjo kwa kuku. Kwa hiyo kuku wadogo wanapewa chanjo hii ya gumboro, inawasaidia. Na hii inaambatana dalili gani? Hii unakuta kuku wanakusia baridi sana na wanajikusanya wakiwa wengi wakati mmoja, yani wanaenda kujikusanya katika, wanakuwa katika kundi moja na wanashusha mabawa na dalili zingine zinazokuambatana. Kwa hiyo huu ugonjwa wa gumboro ni hatari sana, hasa kwa kuku wadogo chini hii ya miaka ya miezi miwili. Na hii tumesema haina dawa ila ni chanjo, lakini ikitokea basi unaweza kuwapa kama kuwapa chanjo unaweza kuwapa dawa ambazo zinaweza kuwasaidia kwa ajili ya tu ya kupunguza maambukizi mengine. Na hii dawa kama vile za OTC unaweza kuwapa yenye asilimia 20 hadi 30 hapo unaweza kuwapa kuku wako. Hebu twende tukaone ugonjwa mwingine ambao ni huu hapa wa kideri. Huu ugonjwa kwa kuku unawapata wote, kuku wakubwa na kuku wadogo. Ugonjwa huu mara nyingi huwa hauna tiba, ila unakuwa tu na chanjo. Ikitokea umeambukiwa au kuku wako umeambukizwa ugonjwa huu, utakachotakiwa kufanya cha kwanza ni kutenga wale kuku. Yaani kuku ambao wameshaathirika tayari unaweza unawatenga kwenye chumba tofauti, lakini utawapa dawa kwa ajili ya kupunguza au makali zaidi ya maambukizi. Zile dawa zitawasaidia wao kwa ajili ya kuimarisha tu kinga zao. Kwa hiyo utawapa sana sana vitamini, lakini utawapa vitamini na utawapa zile OTC kwa ajili ya kuwasaidia kuku wako kwa ajili ya kuhakikisha basi maambukizi ya ziada hayawezi kutokea. Lakini hakikisha wale kuku wanaokufa basi unaenda kuwafukia mbali sana, unaweza kuwachimba shimo refu na unaweza kuwafukia, au kwa ajili ya kuzuia maambukizi zaidi yasiweze kutokea, kwa sababu ugonjwa ni ugonjwa wa mlipuko na ni hatari sana. Ukitokea kwako basi hakikisha unaweza kutokea vile vile kwa jirani yako. Kwa hiyo kama mtaweza kudhibiti ugonjwa huu eneo linalowazunguka wote, ikitokea kuku amekufa, hakikisheni basi huyo kuku mnamtupa mbali, yani mnaenda kumfikia mbali na eneo la makazi ya watu. Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye chaneli hii. Na pia kama unahitaji somo lolote lile ambalo wewe unahisi tumelisema hapo kwamba lipo video yake na unahitaji hiyo video, sisi tunakutumia na utaweza kuifuatilia vivyo ukajifunza. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile chaneli hii inajihusisha na mambo ya kilimo kwa pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo yote hayo. Kwa maswali yote yale ya kilimo na ufugaji unakaribishwa sana kuuliza hapo chini, na hadi wakati mwingine, kwaheri.